Mtoto bia tamu. Bia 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 mitungi. Bia tamu. Bia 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 mitungi bia tamu. Asikwambie mtoto tu bia tamu. Bia tamu. Mtoto bia tamu. Mitungi. Asia.
Abe. He, kaka na leo tena.
Bia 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 mitungi mitungi bia tamu.
Baby, Irene, mzee.
Asia mdogo wangu pamoja na wanangu Kevin pamoja na Irene, shule zinaenda kufungua. Sasa kabla shule hazijafungua, naomba nigawe majukumu kwa kila mmoja, kila mmoja ajue jukumu lake ni lipi. Mimi nimekaa nimetafakari, nimeona kwamba wewe Asia na Irene mtabaki nyumbani, hamtoweza tena kuendelea na shule, isipokuwa Kevin ndo anatakiwa asome kwa sababu yeye ni mwanaume. Wanawake hamruhusiwi kusoma, nyie mnabidi mkae nyumbani msubiri kuolewa. Kwa hiyo Kevin utajiandaa muda wowote shule zikifungua utaenda shule. Nyie mtabaki hapa wapi? Nyumbani.
Lakini kaka, wewe si ulinitoa kijijini kwamba ulinileta huku ili kuja kunisomesha?
Ndiyo, nilikutoa kijijini kwa lengo la kuja kwamba usome kumjini. Lakini nimeona mambo yameshakuwa mengi tayari. Wadogo zako hawa wanao wakitoka shule mnaanza majukumu mpya, mara mpike, mara mfanyeje. Sasa nimefikiria, nimeona ni bora mwanaume asome. Akitoka shule akute chakula kipo tayari ale. Nyie mnaendelea na kazi hapa nyumbani. Mnaona tuna kuku. Nani atawalinda hawa kuku? Maanake sasa wezi wamekuwa wengi, watu wanaibaiba kuku ovyo. Sasa wote mkaondoka mkaenda shule na mimi nikaenda kwenye mihangaiko yangu huko ya kunywa kufanyeje, nani atabaki nyumbani? Nyie jukumu lenu ni kukaa nyumbani kwa ajili ya kaka yenu. Kwa hiyo muhakikishe kaka yenu yupo vizuri, anaenda shuleni kwa wakati, nguo zimechafuka wewe unamfulia. Tumeelewana? Lakini nyie hamtakiwi kwenda shule. Wanawake hawasomi tokea enzi hizo. Hakuna mwanamke ambaye amesoma, ila wanaume. Kwa sababu nyie mwisho wa siku mnaolewa.
Lakini baba, maana serikali imesema tukatae kusoma.
Serikali ndio babako. Mimi ninayesema hapa ndio babako. Alafu isitoshe wewe sijakukataza kwenda shule, kumbuke. Wewe ni mwanaume inabidi usome. Tumeelewana? Lakini hawa wanawake ndio niliowazuia mimi. Wewe unaenda shule kama kawaida. Lakini habari ya kuiendekeza serikali, serikali haikutunzi wewe. Imewahi kununulia hata uniform za shule? Imewahi kununulia daftari ya serikali unayoizungumzia hiyo? Wewe.
Kaka, una maana hata Mama Samia hajasoma?
We kelele. Kwa unataka kunipangia mimi majukumu? Zile ni siasa tu. Wewe unataka amesoma shule gani yule? Unaijua shule aliyosoma? Zile ni siasa, mtu yeyote anaingia. Hata wewe hapo una uwezo wa kuingia kwenye siasa na ukawa rais.
Lakini ninaposema hivi, muendelee zaidi, kwa sababu Mungu haangalii tu jinsi ulivyoanza, bali unavyomaliza. Bwana asifiwe. Umalize vizuri. Maaskofu hawa wanaona fahari sana kwa ajili yenu na viongozi wenu wengine wote. Ndugu yetu Mavunde, hakika tunakushukuru sana. Mimi nafahamu, wewe unajua mzee wake mzee Mavunde, najua kwa kanisani, si ndio?
Mama wangu kukaya mwendu ukile.
Frankie.
Mama wangu kukaya
Frankie.
Endeleeni kumwabudu Mungu ninyi, kwa sababu sio kwa ajili
ukile mama yangu.
Frankie.
kuwaongoza wananchi ambao Mungu
Yes.
Frankie ndio wewe au?
amewaumba na kuwaleta miongoni mwenu. Ili Mungu aweze kuwa pamoja nanyi, lazima muendelee. Mimi nikushukuru sana kwa sababu
David. Niambie ndugu yangu.
Devi wewe mwenyewe. Devi.
Ndio mimi. Wewe ni si Frank wewe.
Ndio mwenyewe mimi.
Kimekukuta nini ndugu yangu? Mbona uko kwenye hali kama hiyo?
Devi, bado endelea kuabudu pale pale.
Mimi kila Jumapili lazima niende.
Kila Jumapili.
Frank.
Bwana.
Mimi nitegemea sasa hivi wewe umefungua kanisa lako na waumini, eh? Leo nakukuta kwenye hali kama hii.
Ndugu yangu, maisha. Unajua maisha yana kawaida ya kumfundisha. Yaani maisha ndio yanaamua uishije. Yaani unaweza kugeuza ukaishi hivi. Akakugeuza. Yaani utashangaa sasa hivi mimi nimekuwa Michael Jackson, yaani maisha tu yakiamua. Maisha yangu niliyoyachagua.
Frank. Kimekukuta nini ndugu yangu?
Ni story ndefu sana. Ni story ndefu. Ni story ndugu yangu, nafikiri kitanikuta nini mimi? Sema. Yaani nilichelewa hivi. Hivi unajua hivi? Yaani nilichelewa kidogo. Yaani natamani ningejua mapema.
Wewe hatari.
Ah, ndugu yangu. Ujue kwanza unavyoniona. Tokea nimeanza kunywa sijawahi kujutia.
Wewe.
Huwezi kunikuta hata siku moja mimi nimekosa furaha. Unaona? Kwanza mimi nisipokunywa nanyong'onyea, naumwa. Umeona? Mama muuza anaumwa asiponiona. Watu wangu kule wanaumwa.
Wewe Frank, wewe Frank, wewe Frank wewe.
Yaani mimi sina hela. Lakini mimi najiona kama tajiri yani sasa. Nikipita. Anitishi mtu yoyote mimi mwenye hela. Mradi mimi nakipata ninacho, yani ninachokipata mimi ninachokitaka napata. Huwezi kuona mimi nimenuna zaidi ya kucheka, kufurahi. Naweza nisiwe na mtu nikaongea tu peke yangu, naona kama nipo wapi yani.
Frank bwana. Ah, gani mpaka wewe.
Sema tafuta siku na muda. Mimi nitafute siku na muda. So mimi ndo nipo busy. Mimi nipo busy ndugu yangu. Nitatafuta siku na muda. Nitatoa siku hii moja tu. Nijitese kwa ajili yako. Yaani nitajitesa mwana. Mimi ndio maana nimekwambia kwamba mimi nisipokunywa hivi. Kwa nitajitesa, nipo tayari kuteseka kwa ajili yako. Jua jinsi gani nimekuheshimu wewe. Yaani nakubali kuteseka. Mimi familia yangu inanishauri kila siku niache, lakini sijaisikiliza, lakini wewe nakusikiliza kwa siku hii moja ili tukae, tujadiliane, tuone ile kweli. Nikwambie, wewe na utashawishika ndugu yangu, kuna la.
Yaani sio kama nzuri. Sasa ina shida David. Frank, acha mimi niende juu hapo maana kuna mtu nimeongea naye ananisubiria. Basi tufanye juu chini tu. Hata kama hivi kama ni kesho kesho kutwa, maana wiki hizi siku zote niko free, sina shida. Kwa hiyo tufanye juu chini hata kesho kesho kutwa tuonane.
Kesho nitajitesa, mimi nitajitesa, nipo tayari kujitesa kwa ajili yako wewe.
Frank.
Ili tuongee. Kutokunywa pombe ni kujitesa. Unajua kama nina watoto mapacha wawili, jike na dume.
Hongera.
Ngoja niwawahi huko wananisubiria.
Na ndo maisha yenyewe ndo naishi ndo hayo. Una familia.
Wasipomuona baba wa
Una familia.
Watongea.
Haya bwana.